Eti today mafundi 10 wamekaa kunichesa we, eti wananibumburush nitoke, eti ni nyumba ya wenyewe. Nikakimbilia mapolisi jondo wako na silaha, wakanionyesha arrogance. Hiyo sio mara ya kwanza hiyo kisanga wanaisikiza. Nafikiria nirudi mtaani create scene, but mi ndo ndakuwa najibomolea nyumba. Nikitry kutafuta na kupiga kila simu kila mahali simpati Fatuma. Heri nikuwe lone wolf, unadhani sijui Kenya ulifanyia park
Huyu, but damn, love ilikuwa bad, si for the togetherness, tulikuwa tu juu ya paa. Si mjinga mimi kudhani unaweza pendwa utulie. Mdhika mimi ndo hufanya fea ikuliwe. Mjinga mimi nilikata keki haifai ikuliwe. Mapenzi ya pesa ni mapenzi ya kuchekesha, rahisi sana uambulie patupu. Kama hii mapenzi ni kikohozi, nami wacha niitoe kwa roho. Hawezi rekebisha fala mang'aa. Kando na faya nayong'aa sio dhahabu, kwako nilivuta masikio kama nimeshika adabu. Mwisho kwa hii story nataka uniambie ni ubavu wangu ama ni upumbavu wangu. Fatuma mchafu alikuwa ni mali safi cleaner kwa ofisi fulani hapa jiji. Sijawahi ona dem from Fagi alikuwa amevaa vile zilikuwa zikimtoa poa. Alikuwa akibonga politely, swiftly, hivyo ndo alini sweep off my feet. Fatuma alikuwa intact, kifaa hiyo kwa kona, ungependa muinteract. Hapa tao anafanya ambience ikae serene, ni kama wind na blow out skirt. Mi kama papa nilipenda wembamba wa kiuno, nikaenda kimasomaso kwa irangi ya tao. Nashindwa kushika simu kwa mfuko, Jovlo mrembo wako mbele yangu ananivutia, akibonga kwa simu kwa majivuno. Kwa u distance stranger nilifungua roho na kupata big no kwa mawasiliano. Na wish asiende astay kwa mwendo wa aste aste, nikaa ananikujia, ananikaribia, ananigotea, ni aje? Nashangaa tena hii salamu ni aje? Unanimaliza maneno vile unanimaliza ukinionyesha meno, unakapoa mpaka mtu anakuangalia na dabo, eti uko single. Favorite agenda yangu kwa sasa, mtoto wa kike, ningependa kusikia umechoka mie kukuridhisha. Bado sijawaambia ile day vile nilipata Elastoplast kwa supu tukihave lunch. Man, hiyo hoteli ilikuwa na mamkosi, nikaa tulikuwa tuna date kwa pitch ya rugby. Pafo Rhino na umde msafi. It's been too long since mi kukuwa na manzi. Hadi mara ya mwisho kuona watu wakikisiana ilikuwa ni kwa jirani akiona movie. All right, akaget on a right feet and so we had our first dance. Vile tulikuwa tumeshikana hadi kengeza angetuona kitu moja. Mjinga mimi, Fatuma mchafu alikuwa ananichocha. Mi na Fatuma mchafu tulikuwa tight kama blada na vijiti za kifagio. Alikuwa akikam kwangu ako hai, akisikizia hewa juu akifurahi, kama witch kwa broomstick. Kama safety kwa sight, nilikuwa warned that ndavaliwa na huyu. But damn, love ilikuwa bad. Si for the kwa togetherness, tulikuwa tu juu ya paa. Sitakuacha mkono hata sky zikiturn grey, but mkigo green jua kuna more grey areas. Acha ni explain na kala chafu. Fatuma mchafu alikuwa na gift ya kunifanya ning'are, ikakuwa regular kujipata na flow na mababi nikimin aji ya kukuwa ni umani. Kipusa alikuwa anapenda maroon boy mbaya, akaangukia chalifani kaa Chaplin. After kumvunja mguu akamtoka silently na kumwacha in pain. So dem napenda hataki mtoto mwingine, anataka tulee mtoto si wangu. As much as ilikuwa tabu kwangu, sikuiona tabu. Tukahama mtaani Madu na kupangisha apartment za kukodesha zile pande za Matuu. Mwaka moja mbili tatu tukipambana tuna challenges ya familia ya watu watatu. Not until one day kuna fundi alikam kwangu amekasirika akiongea na huzuni, sijui ati si nini, ni kulingana na hali ya uchumi. Nikatuliza hiyo noma na ngiri 10 yenye sijui. Kuuliza Fatu nini mbaya, akaniambia hiyo story tutaiongelelea asubuhi. Before asubuhi nasikia moaning na yelling, we kitu ya maana hapa uwezi, kuna blockage kwa mfereji, haujalipa bills za mwezi, umesahau hadi wiki yangu ya hedhi. Mi naona itajafika siku moja hii mi siwezi. Nikikumbuka madeni na